Ni wiki ya tatu ya maandamano ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Jiji kuu la Nairobi limetikiswa zaidi. Saa 5 asubuhi, waandamanaji waliingia barabarani katikati mwa jiji wakiwa na kauli mbiu ya kudhibiti kila mahali. Walibeba mabango na kuimba nyimbo za kupinga serikali. Hata hivyo, maafisa usalama walilazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji waliojumuika kwenye makutano ya barabara ya Kenyatta na Moi.
Angalia.
Ghafla bin vu, maandamano hayakuwa tena ya vijana wa Gen Z. Waporaji walikuwa mjini na walizua vurugu na kutekeleza wizi.
The goons have been sent everywhere, stealing from people, snatching people's phone, and we are here to deal with them.
Okay.
Deal with them first, then we'll continue with our protest.
Haikuchukua muda, baadhi ya maduka yaliyokuwa yamefungwa kuanza kuvunjwa na kuporwa.
Maandamano waandamane na amani. Hii mambo ya kuvuruga hii maduka za watu hapana. Kama ni maandamano, watu wafanye maandamano ya amani, kwa sababu hii ni Kenya. Kama wote tunataka Kenya isonge mbele, hatutarudisha wengine nyuma ndio wengine wasonge mbele. Hapana.
Wamevunja maduka hapa, sisi tunawaangalia. Sasa tumeamua na sisi tuingie kwa hii vita, tusaidie polisi.
Wafanyibiashara katika eneo la Luthuli hawakuwa na budi ila kulinda mali yao dhidi ya uporaji. Wahuni waliokamilisha 40 yao walipokea kichapo cha mbwa kabla ya kusalimishwa kwa maafisa wa polisi, mkondo wa sheria ufuatwe.
Biashara ambao wako na hamaki.
Wakazi wa Nairobi waliokuwa wamefika katikati mwa jiji kuendeleza shughuli zao za kujitafutia riziki kiliwaramba. Moshi wa kuwasha ulifuka kutwa nzima, wengi wakishindwa kumudu hali. Kisha waandamanaji waliibukia barabarani Moi Avenue wakiwa na zaidi ya majeneza 10. Kisa wanataka haki kwa waandamanaji 37 waliofariki katika maandamano ya wiki jana. Tukio hili liliwaacha polisi kwa mshangao, wasijue la kufanya kwa mara moja kabla ya kuanza kuyabeba na kuyapakia ndani ya lori. Licha ya Rais Ruto kutekeleza baadhi ya matakwa yaliyopendekezwa na Gen Z na kupanga kikao nao Alhamisi katika mtandao wa X, bado vijana hawa wanahamaki huku wahalifu wakivuruga maandamano ya amani. Mariam Jahid, K24, Nairobi.